Oh, unajua ngoja nikwambie kitu Philbert. Social media somehow yani inakuwaga sio real sana. Yeah, social media. Go sometimes mtu, for example Ndaro labda alivyofanya vile sijui na hao watu wengine, huenda wameifanya kwenye engo fulani ya kutengeneza pia content, lakini the day ambayo naamka asubuhi Diamond amenifollow bro, yani sijui nikwambieje, nijikuta namwambia tu kila mtu, yeah, how excited I was baada ya ile following ya Diamond. Alafu Diamond amenifollow kupitia reel. Kuna reel nilikuwa naimba verse ya Nkosi kwenye Komasava ile Saimbo nani aba na maji tasepepeti, niliimba acapella. Kwa hiyo Diamond baada ya kuona ile reel ndio imemfanya yeah, sasa mimi ndo nikaona kwamba Diamond amenifollow kutokea kwenye ile reel.
Reels Kuna notification inakujaga kwamba following from your reels.
Na ilikuja following ya Diamond na Ricardo Momo kakake at the same. Nilipost pia, lakini sasa mimi sikuweza kuonyesha ile, sijui unaelewa, lakini nilikuwa excited sana kwa sababu ni bro ambaye anakubali ninachokifanya, ananisupport sana. Huenda mkawa labda watu wengine hawaoni the way ambavyo ananisupport, ana appreciate pia ninachokifanya sana sana, na ana value, anajua kuthamini talent ya mtu. Yeah, shout out to him. That's why pia nilivyoona follow yake nikajua kabisa kwamba labda bro amenipitisha sasa rasmi. Yeah, lakini ile ilikuwa ni kubwa sana. Sababu pia moja kati ya kitu ambacho sisi influencers unaweza ukamshawishi pia mfanyabiashara akiangalia pia how una engage na, yeah, akiona kuna mtu kama Zuchu, Diamond Platnumz, sijui Mbosso, Marioo wanakufuatilia, anaona kabisa kwamba huyu anaweza akafanya hivi na biashara yetu ikafika sehemu fulani. Yeah.
Spotlight.